Nam ni matangazo ya sherehe za uhuru, miaka 55 ya uhuru wa iliyokuwa Tanganyika wakati huu ambayo sasa ni Tanzania bara. Tunasherehekea uhuru wa Tanzania bara, lakini Tanganyika wakati ule.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kikundi cha kwata za kimya kimya kimebuniwa na kuratibiwa na kamanda kikosi cha maadhimisho Ceremonial Guard Unit Luteni Kanali Kamanda Makanya Erasi, akisaidiwa na Regimental Sergeant Major afisa mteule daraja la pili Sylvester Kerege Gesire. Mkuu wa kikundi cha maonyesho ni Luteni Beatrice Elimlinge Kilawe. Sameja wa kikundi ni Sergeant Taji Deus Misungwi Kurwa. Vijana hawa, Mheshimiwa Rais, kama unavyoona mbele yako, tumezingatia jinsia, wako wanawake na wanaume. Wamefundishwa umahiri wa kuizoea silaha na silaha imewazoea. Wanaweza kuifanyia chochote na kuiamrisha na ikatii kama amri inavyotolewa. Karibu Mheshimiwa Rais uweze kuona.
Niko hapa na Luteni Hope Stanley Dagaa ambaye yeye atatueleza kwamba imekuwaje hapo, mara kila mmoja anainua kichwa kwa wakati wake kwa wakati wake, tofauti na tulivyokuwa tunaona vikundi vingine.
Hii inaitwa kwata ya kimya kimya. Hakuna amri ambazo zinatoka kwa, tumeshazoea parade, mguu pande au vitu kama vile, lakini hii ni kimya kimya, kila kitu kinakwenda kwa hesabu. Lakini siri ya hii kitu,
Mheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mkuu wa kikundi Luteni Beatrice Elimlinge Kilawe anakwenda kuchukua uongozi wa kikundi.
ni kwamba kwata yoyote inaonyesha nidhamu. Ukitaka kumjua mwanajeshi wa kwanza kwa nidhamu, angalia kwenye kwata. Haiwezekani tu from nowhere mtu akakwambia mguu upande, alafu na wewe ukakubali tu ukatii ukaweka mguu upande. Kitendo cha kuambia tu mguu upande au nyuma geuka, ukakubali kugeuka, inaonyesha tayari wewe una nidhamu. Vinginevyo ungeweza kuuliza, kwa nini niweke mguu upande? Kwa hiyo nidhamu ya kwanza mwanajeshi inapimwa kwenye kwata, na hii ni kwata ya kimya kimya. Kwa hiyo hapo unaangalia ujasiri, unaangalia ukakamavu wa mwanajeshi, unaangalia uharaka wa akili kwenye vitendo, na kila kitu kinakwenda sawa, kwa sababu wanasema jeshini kila kitu ni sawa, kula sawa, kuvaa sawa, kila kitu kinakwenda sawa. Kwa hiyo ndio maana halisi ya hii kwata ya kimya kimya. Unaangalia nidhamu, ukakamavu, ujasiri walionao hawa askari na vitu vingine vya unaona wafanao na nguvu kweli kweli.
Wengi wao pia wanaonekana bado ni vijana wadogo wadogo sana, au
Ni wote, sio wengi, ni wote. Hapa mwenye umri mkubwa labda ni miaka 23 tu au 24, lakini wengi 20, 21, 22, wengi 20, 21, 22, na wanafanya kazi vizuri. Ni wanajeshi wakakamavu wenye nidhamu na ujasiri wa hali ya juu.
basi tuendelee kutazama hiki kinachoendelea. Ingawa umesema kwamba ni kimya kimya, wenyewe hawaongei.
Hawaongei kitu.
Hakuna amri ambazo zinatolewa hapo.
Nadhani tutazame basi na sisi kimya kimya hiyo, na sisi tunakaa kimya kutazama hicho.
Gabriel, nadhani wakati kwata ya kimya kimya inaendelea, pamoja na kwamba mtazamaji atakuwa anaangalia kinachoendelea, lakini kwa sababu ni kimya tu, hatuwezi na sisi tukakaa kimya tu. Vitendo vinakuwa vinaendelea kufanyika, na sisi basi tuendelee kumwambia mtazamaji nini ambacho kinafanyika, tukishirikiana hapa na Luteni Hope Dagaa.
Ni kitu gani hicho kinachofanyika hapo, Luteni?
Ni kwamba anapokuwa anapita mkuu wa kikundi wanakuwa wanazungusha silaha ambazo zinakuwa na singe mbele, lakini kwa kuonyesha kwamba wako makini hawawezi kumchoma. Kwa hiyo pale inadhihirisha kwamba kwanza ni ukakamavu, kwa sababu hawaangushi silaha, lakini vile vile singe ile wakifanya vitu ambavyo vinafanywa na mtu ambaye hajui silaha wangeweza kumchoma, lakini kitendo cha kupita bila kuchomwa, maanake hao wanajua kuchezea silaha na wanaijua silaha ikoje.
Na hapo tunaona pia sasa wanabadilishana silaha zile, lakini bado kiongozi anapita na hakuna kukosea.
Kukosea haiwezekani. Yaani kukosea ni kwamba haiwezekani, kwa sababu umefundishwa ili ufanye hivyo. Kwa hiyo ukikosea, maanake sisi tutasema hujafuata maelekezo. Umefundishwa ili ufanye vizuri. Kwa hiyo ukifanya vibaya, maanake wewe hujafuata maelekezo. Kwa hiyo hamna atakayekosea hapo. Yaani haiwezekani. Kwa nini ukosee?
Sasa ndio kwata ndio wanaondoka.
No, bado hiyo yote ni kwata hiyo, itaendelea tu bado sana, yani bado kama dakika 4, 5, 6, 7 hivi wanaendelea, lakini ndio hivyo hivyo kimya kimya.
Kwata kimya kimya.
Kwata ya kimya kimya. Alafu ninachoweza kujifunza ni kwamba vijana hawa bado ni wadogo, lakini upeo wao, utendaji wao ni mkubwa kabisa kama wale askari wengine wale wazoefu kabisa.
Hii ni nidhamu ambayo imejengwa.
Na moja kati ya vitu ambavyo tunajivunia ni nidhamu katika majeshi yetu. Bado nidhamu haijatetereka. Luteni,
Na moja ya sifa ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni moja ya naweza nikasema ni moja ya majeshi ambayo yana weledi wa hali ya juu sana, hasa katika bara la Afrika. Unapozungumzia majeshi bora Afrika, huwezi ukataja jeshi la kwanza mpaka ukafika la tatu au la pili tu hujahitaja Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kwa sababu ni mafunzo wanayopata, weledi walionao na vitu vyote ambavyo vinahusiana na masuala ya jeshi.
unaona unapigwa na butwa, unashangaa kweli kweli kinachoendelea katika kwata ya kimya kimya. Sasa luteni, vipi watatembea pia katika ule mwendo wa pole na mwendo wa haraka, lakini kimya kimya, au hapo inakuwaje?
Kwa mfano huu wanaotembea ni mwendo wa pole, lakini wanacheza na silaha. Huo ni mwendo wa pole, lakini wanacheza na silaha. Baadaye watatembea mwendo wa haraka wakicheza na silaha, wanazungusha silaha kwa umahiri wa hali ya juu, kwa ukakamavu wa hali ya juu. Huo ni mwendo wa haraka. Sasa wanakwenda mwendo wa haraka wakiwa vile vile na silaha, wanacheza na silaha, wanarudi tena kwenye mwendo wa pole, wanarudi mwendo wa pole wakiwa na silaha. Baadaye watageuka, watabadilisha silaha, watachezea silaha kama ambavyo inajionyesha kabisa yenyewe pale. Lakini ni uharaka wa akili na uwezo wa kufanya kazi kwa vitendo kwa jeshi, kwa vijana hawa.
Lakini Gabriel, kama unavyoona ni kwamba ulivyosema, hili pia linategemea umakini, kwa sababu hakuna anayeamrisha hapo. Kumbuka hilo. Lakini haya matukio yote yanayofuatana yanatakiwa uwe na umakini mkubwa wa kukariri baada ya hatua hii nini inafata. Na kama alivyosema Luteni Hope Dagani kwamba umefundishwa na unatakiwa kuwa unafata kile ambacho ulichofundishwa. Kwa kutokufata ni kosa.
Unaona staili ya mguu walivyoweka, mguu mmoja mbele mwingine nyuma, lakini wote hakuna anayekosea.
Wanakwenda sawa sawia.
Licha ya kwamba bado ni vijana, lakini wameiva katika shughuli hizi. Naona sasa hapo wanaelekea kujipanga kwa mtindo wa aina yake. Luteni Hope Dagaa tena.
Hapo ni matayarisho ya kupishana bila kugongana, mpishano ambao kwa mtu mwenye akili nzito hawezi hata siku moja, kwa sababu ni aina fulani ya kupishana ambayo hamgongani na vitendo vyote vinaendelea. Ukiwa na akili nzito kidogo tu hufanyi hicho kitu.
Kwa hiyo hata kupata hawa watu wa kuweza kufanya kazi hii kunakuwa na mchujo pia wa kuona kwamba wepi ambao kidogo wanaweza kufanya vizuri na kazi hii kaenda vizuri. Kuna mchujo, sio hivi hivi tu.
Mwanajeshi yote wa Jeshi la Ulinzi wa Tanzania anafanya tu hii. Ni kumfundisha tu, ni kumfundisha tu. Yaani ukishaiva unafanya, ni mafunzo ya kufanya kwata tu, unaangalia tu haya nyinyi 1 2 3 mtafanya kwata hii. Na hata hawa sio kwamba labda kila siku wanakuwa wanapana, wanafanya. Na hawa wanatoka kikosi cha kwata, kikosi maalum kabisa cha gwaride Tanzania, inaitwa CGO. Wao wanafanya masuala ya magwaride tu. Kwa hiyo unakuta ukiwa hata ukiwaamsha usiku wa manane, wao yani kwata ni kama maji ya kunywa.
Bila shaka ama kwa hakika ndio hivyo mambo yanavyoonekana. Askari hawa wamejipanga vilivyo na wanajua wajibu wao, nini wanachotakiwa kufanya. Mazungumzo yetu kwa kiasi kikubwa hasa tumekuwa tukizungumzia hiki unachokiona, na hii ni kwa sababu hasa wao hawaongei kitu, hawasemi kitu, ni kwata ya kimya kimya. Ndio maana hasa tunakuwa nasi tunajaribu kukueleza kile kinachofanyika hapa. Kuna wengine wamekuwa wakiniuliza vipi halaiki, ndio tunasubiri halaiki, tunasubiri halaiki na kadhalika na kadhalika. Sijajua bado hili kama tunayo hii, sijajua, labda tutapata kufahamu baadaye katika ratiba kadri muda unavyozidi kusonga mbele.
Gabriel, manake nadhani watu wanaulizia halaiki, manake nayo ina utamu wake katika maadhimisho au sherehe kama hizi kubwa za kitaifa.
Ina utamu wake.
Kwata ya kimya kimya na uwanja pia uko kimya.
Uwanja uko kimya, lakini idadi kubwa ya watu waliojitokeza, hicho hasa ndio ninachoweza kuona kwamba mpaka humu tulipo katika uwanja huu wa Uhuru nafasi zimekosekana, waliokaa wamekaa, wamesimama, waliosimama wamesimama, lakini imebidi pia nafasi ikakosekana hata ya kusimama, wengine wakaelekea katika majukwaa yale ya jirani kabisa katika uwanja wa Taifa pia.
Hii inaonyesha nini, Gabriel? Kwamba Watanzania wanatambua umuhimu wa kuwa huru
Hii wanatambua, tunatambua umuhimu wa kuwa huru, lakini licha tu ya kutambua umuhimu wa kuwa huru, lakini ni fahari kwamba kuna maeneo mengine, nchi zingine ambazo hawapati fursa kama hii ya kuweza kukutana hapa, kuweza kusherehekea vitu kama hivi. Kwa hiyo kwetu sisi ndio maana kila mtu anaona hakika siku nchi yangu imepata uhuru, hakika ni siku ambayo taifa langu limejikomboa, siku ambayo mimi niko huru, ninatembea popote pale, siulizwi unaenda wapi, siambiwi muda wa kutoka nyumbani ni saa fulani mpaka saa fulani, siambiwi hivyo. Ni uhuru, ni vitu vya aina yake. Luteni Hope Dagaa, mawili matatu hapa kuhusu hiki tunachokitazama.
Ni sifa kujivunia jeshi ambalo linakuwa lina weledi wa hali ya juu, linakuwa limefundishwa likaiva kisawasawa, na hata wananchi wanapoangalia jeshi lao linafanya, wanajeshi wake wanafanya vitu vizuri kama hivi, inaonyesha kabisa kwamba ni fahari. Huwezi kuwa na, sidhani kama mtu anakuwa na furaha unapoona wanajeshi wako hawako kwa kiasi hiki ambacho kinaonekana kwenye televisheni wakati huu. Kwa hiyo hii ni kuonyesha tu matunda ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, hasa katika masuala ya kinidhamu, weledi na mafunzo ya hali ya juu.
Na najua pia kwamba kupitia haya baadaye wako vijana ambao kwa kutazama tu hii atasema kwa kweli mimi nami nataka sasa niwe mwanajeshi, mimi napenda kuwa mwanajeshi. Wanakuwa role model hawa.
Ni kweli kabisa, ni kweli, kwa sababu watu wengi wanapenda kuwa na vitu, yani kupata vitu vizuri. Sasa unapoangalia vijana kama hawa wanafanya mambo kwa weledi wa hali ya juu kiasi hiki, kwa hiyo bila shaka lazima, mimi na uhakika lazima kuna baadhi ya watu wa Tanzania wanaoangalia hii, hasa wenye umri mdogo, nao wanapenda kuwa kama hawa kaka zao.
na dada zao.
Kuna kila na dada zao pia.
Ni sawa, ni sawa. Siwezi kwa sababu nimesema hivyo kwa sababu unajua sisi tumeshazoea kwamba tuna wanawake sawa, wapo na wanaweza kwelikweli, wanaweza kuliko unavyofikiria. Na mi watu huwa nawaambia usicheze sana na mwanamke ambaye ni mwanajeshi, au ukimuona unaweza ukadhani namna gani, lakini ni kamanda kwelikweli. Sasa nimesahau kusema vile kwa sababu sisi tunasema makamanda na wapiganaji. Tunasema makamanda na wapiganaji.
Maanake kwa makomando wanawake hawakuwepo, na ikaelezwa kwamba kutokana na mafunzo yenyewe, lakini hapa ya kimya kimya
Tunawaona
Wapo.
na kiongozi wao
kiongozi wao ni mwanamke.
Wapo.
Ni kitu cha kujivunia, Gabriel, najua
Kwa sababu tunasema makamanda na wapiganaji, officers and men, imewakilisha wote.
Sawa sawa. Kinachoendelea Hope, naona silaha zinazungushwa, zinawekwa chini, zinawekwa mgongoni.
Bado unazidi kufanya masuala ya kwata za kimya kimya mpaka sasa hivi inaendelea, na wanazidi kuonesha kwata, ikiisha kwata moja wanafanya nyingine, ikiisha moja wanafanya nyingine, wanafanya nyingine mpaka watakapomaliza, halafu wataenda kuomba kibali. Mkuu wa kikundi ataenda kuomba kibali cha kutoa gwaride uwanjani.
hapo, kungekuwepo na muziki kwa chini, bila shaka ndio ungefaidi sana hivi inavyokuwa kama awali ilivyokuwa.
Sasa muziki kwa chini ndio maana inaitwa ya kimya kimya kimya, kwa maana ya kwamba hakuna kinachotakiwa kusikika hapo.
Lakini sasa hamna muziki hapo, hakuna ile brass band. Sawa sawa. Nam, ni matangazo haya ya moja kwa moja. Kama ndio umejiunga pamoja nasi, bado hujachelewa sana, ingawa yako mengine ambayo tayari yamekwisha kukupita. Ni sherehe za miaka 55 ya uhuru wa Tanganyika ambayo ni Tanzania bara sasa. Tanganyika wakati ule ambao ni Tanzania bara, kwa sababu kuna mtu ameniuliza sasa, wewe unasema tu Tanzania bara, Tanzania bara, mbona shuleni tumejifunza ni uhuru wa Tanganyika? Ambia ndio, lakini saizi Tanzania bara.
Kwa hiyo ni kwamba hiyo inadhihirisha kwamba watu wanatufuatilia hivi sasa hivi
Wanatufuatilia, wanaulizia kwamba inakuwaje nyewe mtuambia Tanzania bara
Tanzania bara, wakati historia inasema Tanganyika.
ni Tanganyika.
Kwa hiyo ni Tanganyika wakati ule, lakini Tanzania bara ya sasa.
Ehe, kwa sasa ndio. Hope Dagaa, naona huo mtindo wa kuweka miguu hivyo
Ni mnyumbuliko wa mwili, ni mnyumbuliko wa mwili. Ukiweza kugeuka hivyo, hata ikatokea kuna adui nyuma yako, unaweza kugeuka haraka na kukabiliana naye.
Na Gabriel, usiende ukajaribu kufanya hicho, manake unaweza ukapata ajali ya mwili.
Mimi nafanya mazoezi pia. Au nataka ninge kwa vile sio mwanajeshi. Na sawa sawa. Kwa hiyo ni matangazo ambayo unatufuatilia tukizungumzia yale ambayo yanaonekana hapa, yanayoendelea hapa, katika kutazama pia maendeleo ambayo taifa letu linajivunia. Mambo ambayo taifa hili linajivunia kubwa zaidi ni suala la amani, utulivu, lakini umoja pia.
Amani na utulivu. Tanzania inaitwa kisiwa cha amani kwa maana kabisa. Kisiwa cha amani, amani na utulivu, upendo na umoja miongoni mwa Watanzania.
Naona hiyo staili hiyo, Luteni Hope Dagaa, tuambie mawili matatu.
Inaitwa all round defense. Mkiwa mmekaa lazima muwe mnaangalia pande zote, kwa maana wale wamegeukia kulia, kushoto, wamezunguka kuangalia adui anatoka wapi. Ni mafunzo tu ambao wanakuwa wanafanya, lakini ni uhalisia wa vitendo na uharaka wa vitendo vile vile.
Kwata ya kimya kimya hiyo nadhani ndio ikijiandaa kuelekea ukingoni.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kama tunavyoona kikundi hiki, jinsia zote zimezingatiwa, wako wanawake na wako wanaume. Wana umri wa kati, wamefundishwa namna ya kuizoea silaha na silaha imewazoea, ni sehemu ya maisha yao, wanaishi na silaha inawaishi. Asante Mheshimiwa Rais.
Naam, Eshe, naona nataka kusema mawili matatu ulivyokuwa ukiona vijana hao, namna wanavyobadilishana silaha, namna wanavyocheza na zile silaha,
Mshereheshaji amesema wamefundishwa au wamefunzwa kucheza na silaha, na silaha ni maisha yao. Silaha ni maisha yao, ndio maana unaweza kuzizungusha ukazipeleka.
maisha yao
Angalia sasa kinachoendelea pale.
hiyo, Wanavyorushiana.
Maana ingekuwa ni Gabriel pale, unaweza ukairusha ikaja kwenye jicho pale, lakini
Kwa sababu naona ncha yenyewe, unaona ncha ilivyo na makali.
zinakuwa zina ncha. Sasa hivi wametoa yale makali. Labda Luteni Hope atuambie ina maana gani.
Kama ulivyo mwanzo ambavyo nimeeleza ni kwamba hawa sio tu swala la kufanya kwata, lakini vile vile wana uwezo mkubwa wa kuchezea silaha. Kwa hiyo ni kuonesha umahiri wao katika kuchezea silaha. Wanaweza kutoa singe, wakarudisha singe, wakaichezea silaha. Yaani hawa silaha kwao ni rafiki yao. Yaani ni rafiki, wamefanya silaha imekuwa rafiki. Kwa hiyo wana uwezo wa hali ya juu sana wa kuchezea silaha.
Sawa sawa, bila shaka na hayo swala la uchezaji wa silaha, ingawa sasa kikubwa zaidi ndio kama nilivyosema kwamba hata wanaofuatilia vijana wadogo wadogo walioko mashuleni wanafuatilia hivi, wanajifunza pia leo na kesho watamani nao kwamba na mimi natamani nije kuwa mwanajeshi, nije kuwa kama huyu. Ni moja kati ya weledi, ile professions ambazo zimekuwa pia na wengi wakitamani, wakipenda pia, na wengine wameingia jeshini kwa kumuona mtu fulani jeshini, mtoto wa fulani mwanajeshi, naye anatamani kwenda jeshini.
Lakini kutamani ni moja, lakini vile vile kuwa na ile na kusema kwamba hiki ndicho ninachotaka kukifanya, sio kwa sababu tu umemuona fulani basi na wewe unataka uende ukaige. Je, unao ule moyo wa kusema ndicho unachokitaka?
Umeona style? Ha? Amenishangaza, amerusha style, amerusha hivi bila kukosea na jamaa kaidaka.
Huo unaitwa mkadirio. Ya kijeshi sema huo ni mkadirio. Kwa hiyo ukitaka kumlenga, kupambana na adui, hakikisha hujakosea.
Naam, ni matangazo ya moja kwa moja haya unayoyatazama na kupitia TBC, TBC1, lakini pia kupitia baadhi ya vituo vingine vya television ambavyo vimejiunga nasi, na tumekuwa zaidi tukikupa masimulizi haya kwa sababu kwata hili lililopo unalolitazama ni kwata la kimya kimya. Hakuna kuongea, hakuna sauti, ni vitendo tu vinakuwa vinafanywa pale. Kwa hiyo
Hakuna amri, hakuna brass band, hakuna mziki kama ulivyosema wa chini chini.
Kwa hiyo
Lakini wanakwenda kutoka kwenye tukio moja kwenda kwenye tukio jingine.
jeshi la Tanzania ama kwa hakika limejijengea sifa kubwa sana katika maeneo mbalimbali. Umeona alivyorusha hivi, yani amefanya kile luteni alichosema mkadirio.
Umeona amerusha mkadirio,
Anajua kwamba hapa nikirusha kwa ukadirio hili itamfikia mtu wa nne mwisho nyuma.
itamfikia mtu wa nne.
Huyo naye anachezea hivyo.
Kweli silaha ni maisha yao.
Silaha ni maisha yao. Silaha Allah.
Sasa hicho kitendo ambacho kimetokea hapo baada ya kuangusha silaha, huyu kwa aliyeiokota ndicho ambacho kitakao kifanyike, kwa sababu baada ya kuangusha ile silaha, huyu hapa alikuwa anataka kama alivyofanya kuiokota kwa haraka zaidi, ili kama amekosea mwenzake, kwamba inawezekana unaweza kuwa unakimbia ukawa huko na adui, kikatokea kitu fulani, ili mwenzako akusaidie. Kwa hiyo ni kuonesha uharaka wa kumsaidia mwenzako.
Kwa hapa ni kwa kiasi kubwa ni mafunzo ya kazi. Yani hapo ni kazi, wapo kazini. Kuonyesha mifano kama hiyo inapotokea hivi na kuaje.
Naam, kwa mwanajeshi ambaye anaangalia anaelewa kwamba pale amefanya vile ili kuonesha kwamba uharaka. Je, mwenzako akifanya kitu unaweza kumsaidia kwa haraka kiasi gani?
Na ama kwa hakika ndio maana jeshi la Tanzania ni naweza kusema kwamba ni moja kati ya majeshi yanayoheshimika katika bara la Afrika, lakini hata nje ya Afrika, kwa sababu ya mafunzo, kwa sababu ya utendaji kazi wake, kwa sababu ya ukombozi wake. Hope Dagaa, hili la majeshi yetu kwamba sifa limejengea sifa kubwa sana ndani na nje ya nchi yetu.
Naam, karibu nchi zote za ukanda wa maziwa makuu zimekombolewa na Tanzania, na wakati imeshiriki sana katika ukombozi. Sasa nchi zote zimeshakuwa huru, zimeshakombolewa. Kwa hiyo sasa hivi kazi kubwa ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni kulinda amani baada ya kuwa zimekombolewa. Ndio maana unakuta Tanzania wanalinda amani Darfur, wanalinda amani Congo DRC, Lebanon, Ivory Coast, Sudan, sehemu nyingi tu ambazo wanakuwa wanalinda amani kwa sababu ukombozi tayari umeshafanywa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Na ama kwa hakika ndio maana ya sifa kubwa hiyo ambayo Tanzania imejijengea kupitia majeshi yake. Ndio maana wanasema usione tu hivi vinaelea, bali ujue tu kwamba na kazi yenyewe sio nyepesi ya kufanikisha kuweza kupata sifa hiyo.
Vimeundwa.
Mtu anapopata sifa nzuri, ujue ni kazi kubwa imefanyika mpaka watu wakukubali, wakusifie.
Staili unaziita hizo. Umeona staili hizo Gabriel?
Mitindo mbalimbali hiyo.
Yule ni kiongozi wa kikundi, yuko katikati pale. Tuangalie kinachoendelea.
Kimya kimya, lakini kwa sababu ndio hivyo kwamba tumesema ni gwaride hili au kwamba ni gwaride la kimya kimya, hili ni kwata la kimya kimya.
Kimya kimya.
Tuangalie baadhi ya vitendo hivyo kidogo. Nini kimetokea pale Hope Dagaa?
Watu wamefurahia migeuko ya hao askari ambao wanaonyesha wameiva kweli kweli. Unajaribu kuangalia mwenyewe wanavyokuwa wanafanya vitu kwa ukakamavu wa hali ya juu na migeuko. Maana alivyogeuka pale ikabidi jukwaa zima wacheke na kufurahi.
Na ama kwa hakika hata rais hapo alipo pamoja na mkuu wa majeshi jirani yake hapo na wengine wote wamefurahia jambo hili. Naona bila shaka ndio mwisho sasa.